Yaani mtu is not even informed anaenda kuandamana, maana kuna contradiction. Mara kuna sijui anniversary ya kuomboleza, mara kuna demonstration. So hatuelewi. Na what I want to tell the youth, we have a lot. Kama hivi ndo tunaendelea, even for us we cannot lead this country. Kama hii ndo vitu ambazo tunaweza kuwa tunaanza kupigania, ati unapigania mtu amekufa, kuliko tupiganie vitu za maana. Let us fight for vitu ambazo zinatusaidia. Tupiganie mambo ya ajira, tupiganie mambo ambayo inaweza leta hata pia wafanyakazi wengine. Yaani tupiganie ile vitu za maana, si kutumiwa. And I want to tell these two guys, na niliongea hata hii kitu, hawa watu wawili, Boniface Mwangi na Khalid, hao wanawatumia nyinyi kupata pesa. As long as yeye anaenda pale, akitoka pale, kwanza utamuona pale mbele. Yeye akitoka pale anaingia kwa nyumba ambayo kuna choo tano. Wewe ukitoka maandamano unaingia kwa nyumba ambayo unashare choo na hata ingine haina choo, unakuta kwa mavi kwa karatasi unatupa, na ni nyumba ya mabati, ana umesoma. Na Boniface Mwangi mtu ambaye hata hajasoma anakuongoza wewe kwenda kupigana na polisi. Wengine wetu hapa hivi. For example, let me talk. Saa hii mzazi wako saa hii as your parent amekupeleka shule upate kazi ama ujisaidie vyovyote vile, ufanye biashara ama uweze kuendelea katika maisha. Na mzazi huyo huyo, me I'm very sure wazazi wanaonya, hata mimi niko na wazazi wananiambia most of the time, usiende maandamano. Just take care of you. Hao wameinvest pale, aje invest ukuje upigwe risasi, ile pesa amelipa university, primary, secondary, umekuja umepigwa risasi, imepatikana sasa ile kitu namletea ni sanduku, anakuzika. So let us be very keen. Na kunegotiate with the government, si lazima tunegotiate kwa vita. We have many ways of negotiating with the government. Kuna ile kitu inaitwa dialogue. Dialogue kwanza ndio kitu ya muhimu sana. Huyu mtu ambaye anakuambia you cannot talk, that person is a mad person. The only way you can save the country is about dialogue. Kwa sababu gani dialogue inakujia hapa? Dialogue inakuja hivi. Dialogue inakuja. Sisi vijana tunahitaji kuongea na rais. Rais aseme let us book an appointment na tutoe representative, kwa sababu sisi wote hatuwezi tosha kwa serikali ama hatuwezi tosha Kasarani. So tunataka watu tukue na wakuwe sober, si brokers. Let us have wale watu ambao wana represent pale wakuwe watu ambao wanategemea mahitaji. Tuende tuongee na rais, tuambie rais hizi implementation, sisi kama vijana hatutaki kupigana vita. Kama ni affordable housing, umeweka investor, huyu investor pale afanyi vizuri, ile pesa natulipa na ile faida anatengeneza ni mingi kushinda lenye unalipa. Alafu implementation ya kupata hii nyumba bado ni ngumu, sisi bado hatupati vizuri. Tunakuja kwa mambo ya makampuni, nasema kampuni yes ziko zimeajiri watu, but hazina long term solution. Hata sasa hivi unapewa contract ya miezi 3, lazima tuangalie vitu kama hizo. Kama hazitakuwa implemented, ndio tukuje tuseme tulijaribu kuongea na rais lakini haijakuwa implemented. What can we do? Ile kitu tunafanya, tunakuja tunasema sisi tuliongea na yeye amekataa. So tunaweza sema kweli tulifanya dialogue but haiko implemented. What can I do as youth? Kwa sababu tumejaribu kuongea naye hajasema, tunasema tunachukua njia nyingine. Njia si vurugu, because this demonstration ukiweka kama for example Nairobi CBD. Nairobi CBD imeajiri watu wengi kwa sababu leo watu hawajaenda kazi. Na kama itaendelea hivyo, wale kama kulikuwa na investor, he will run. He or she will run from Tanzania, atafute penye kuna amani ama hiyo mnadhani tunajisaidia, we are still adding the problem after the problem, kwa sababu investor akienda itafika mahali hakuna kazi, tunaandamana, yes, kazi hakuna tena, tunazidi kuandamana, wanazidi kuenda. Sasa tuna create what we call, but to create employment, we are creating unemployment. So let us have the other ways of demonstrating. Nikikuja kwa mambo ya viongozi, tusitumiwe na viongozi vibaya. Stephen Kalonzo Musyoka yeye saa hii as we speak, hata pia anatumiwa vibaya na watu wengine. Anatumiwa vibaya watu wa koti kubwa na meno chafu. They want to sabotage this government by all means, by fire, wa make sure hii serikali ifanye kazi. Na sisi tunakwambia Kalonzo he was in our side. Lakini sasa kama yeye ameamua kuenda hiyo njia nyingine ambayo anaenda, kura itafika tu. Na unajua tutamuuliza wakati tulikuwa tunaumia, what did you do? Ulijoin wale. Na hiyo tabia ni hiyo hiyo tu. The same same way alifanya 2007, we can see the story inajirudia. Bado bado tu anatumika tena kufanya hii mwaka ambaye tuko. Saa hii we are fighting. Sisi kama jamii zingine we are just fighting tuone Kenya at least kuwe kama tusibebe kama watoto na jamii moja. Because by now wanaunga maandamano, lakini ilikuwa ile wakati wetu walikuwa wanasema tunaharibu mali yao. Saa hii imekuwa ni ile mzuri, wanasema wanapigania watoto wetu. Sisi sasa tumesema let us step aside, Tusipigane vita ni sie yetu. Naye Kalonzo tuache kutumiwa. Tusitumiwe. Kalonzo acha kutumiwa. It will reach a time hata watu watakutoroka, utabaki peke yako. Ile kitu apate tu ashapata. Utapigwa teke na sisi kuja side yetu pia zile side pia sisi tutakuwa tumejipanga. By now let us have ile kitu inaitwa akili. Let us use brain, tusitumie nguvu. Nguvu haitatupeleka mahali popote. Ukitumia nguvu, askari yeye ana bunduki. Mimi yenyewe niko na nguvu, niko na stamina. Nikiweza mbeba, yeye na aone kama naweza mbeba, the only one anaweza jidefend ni kopa. So let us use brain to handle things za hii nchi. Tuwe na watu ambao tuko tu tunaangalia tu vitu tufanye professional, ndio tumesoma. Let us do professional way. Tusifanye vitu kiujinga. Saa hii ukiangalia pale saa hii economy sasa hii unaona venye iko imelala. So hapo hivyo tayari kitu ya kwanza haujapea serikali ya kufanya time and you want that the same same government to deliver. Hii ukiangalia mtu kama Gachagua ni furaha yake sana, ajue serikali ifanye kazi. Na mimi nawaambia hawa ndugu zetu, tusiingie kwa vita ambayo tujui. Wacha wale wang'ang'ane. Wang'ang'ane. Hata sasa hivi tumeona security saa hii imewekwa vizuri. Murkomen shikilia hapo. Tumeona umeweka wire mesh ambayo ni electrical. Isikuwe electrical tu peke yake. Weka ambaye hata mtu akitaka kugusia ni ile tu gas inamchapa na anaenda kwa nyumba kulala, yani asiamke. Yani tujaribu tu kulinda tu Nairobi. Yani kikuwa ukifikiria kuenda Nairobi tu siku nyingine ukifikiria kuenda maandamano utaenda. We are not supporting killings. Polisi tutumie sheria according to the constitution. Tutumie kuhandle tu vijana according to the constitution. Hata kama ni kuhandle, hata kama ni kuwazuia. Wacha kama mtu amekosa, shika ye, tuweke yeye ndani. Ule mtu mbaya ambaye unaweza deal na yeye, ule unaweza tandika vizuri, ni ule mtu ambaye ameenda kwa duka ya mtu anajifanya anaandamana, anajifanya anauza mask na hajai uza na anataka kuvunja duka ya mtu. Huyo hapana, huyo hata mambo ya koti hakuna. We want to eliminate goons from good people. So tuwe na watu kuwa tunarun nchi, ndio wasiseme oh, William Samoei Ruto is killing a young man. Hapana, polisi jueni, kwa sababu hii maandamano ni mtego. We have some people want to sabotage William Samoei Ruto kwa hii serikali yake. Kuna watu wametega masikio tu hivi kwa sababu wanajua leo kama kuna vijana ambao wanaenda pale usikia wanapigwa risasi, utasikia oh, tulisema mambo ya kuua, baada anaendelea kuua, ndio waweze kuja kupiga. Na wanakuambia wote ambao ni targeted si watu wengine. Mimi nataka niongee ukweli, they are not, ni sisi Waluhya na jamii wa Wajaluo, we are the most targeted. Ndio tupigwe, ndio tupiganishwe na jamii nyingine, tuone mko kwa hiyo serikali, mkijaribu kwenda kuongea sauti zenyu mnafinywa. So sisi hizi jamii mbili we must be very careful kama tuko pale, because the most targeted ni sisi, si watu wengine. Hao ambao wako pale hata watoki, na sisi ndio tunapatiwa 500 500, 1000 moja. My friend, you can use that money for today na hutaiona maisha yako tena. Wacha 1000 isifanye uishi kwa kaburi, 1000 isifanye kule lunch mbinguni. Mr. Speaker, I'm not supporting. Asante sana. Mimi naunga serikali ifanye kazi yake. Nashukuru sana Mr. Speaker.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, unipee muda. Kuna mambo ambayo lazima niweke vizuri. Juu hii miaka ambayo nimefika ni miaka ambayo ni ya kuongea mambo ambayo ni ya ukweli. Sijajua hii Kenya shida ya wanasiasa ni nini? Kwani hao watu hapa ni kuna devil worshippers. Unajua Kenya sasa ndio saa hii naona ni kama devil worshippers wanaingia hapa. Hatujui ni damu mkebe ngapi. Mr. Speaker, Mr. Speaker, tulia. Sijui ni damu inatakikana kontena ngapi ili mtu aingie kwa serikali. Sijajua kwa sababu wa saa hii wanaweka Muturi atiandike register ya damu, yaani akae na register ya wale ambayo wanauliwa, ndio iandikwe chini, ndio wapeleke ng'ambo Amerika, ndio wakuja waungane na Ruto kwa serikali. Bana, tukiendelea namna hiyo watu watakufa Kenya hii wote. Juu ukiona Eugene Wamalwa bado anataka kuingia kwa serikali. Ukiangalia anatembea anataka kuingia kwa serikali. Ukiangalia kwa makini unakuta watu wengi sana wana nia ya kuingia ndani. Na kuingia ndani nimeona sasa mpaka damu ndiyo imwagike. Leo nimeona Kalonzo Musyoka amevaa ile nguo ya resist, ile nguo ambayo ni ya maandamano, imewekwa mpaka badge. Sasa yeye lengo lake kuu, hata ukiulizwa hii nguo umevaa ambayo inakaa kama ya vita, inakaa kama ya Osama bin Laden, hii nguo ni ya nini? Hawezi, unajua mtu akivaa nguo sasa hivi nikivaa overall, unajua huyu mtu ni makanika. Sasa hivi nikivaa kanzu ama ile kofia ya Islamu, unajua huyu mtu ni wa dini. Sasa yeye ameenda anavaa nguo ambayo inakaa kama ya Osama bin Laden na anasikia vita iko no Middle East. Wanataka watu wakuja hapa kutuua. Yeye mipango yake ni ipi? Tunataka wakuje very clear. Na kama watakuja clear, saa hii mahali tumefika saa hii, Hatuwezi kubaliana na upuzi. Hatuwezi kubali ya kwamba mtu akitaka kuingia kwa serikali anaenda anakaa chini anatafuta nguo, anasonewa nguo ya umwagaji wa damu, anakuja naye. Damu ikizamwagika, na sana sana wanataka wale wakufe ni wale wamezoea kuwaua watu wa huku chini kwa bahari. Sisi hii hatutauliwa. Hata maandamano hiyo naonya watu sana kutoka huku chini, mkae mbali, kwa sababu damu yenu haitakuwa ndio damu peke yake. Kuna damu ya huko. Si nilisikia Kalonzo akisema ati Wakamba wameuliwa. Ati anahesabu Wakamba wawili watatu. Kama ni kuuliwa ndio ingie kwa serikali, basi atenge Wakamba kama 300 wapelekwe Uhuru Park, ipigwe risasi, Wakamba waingie kwa serikali. Si hivyo kama hivyo ndio wanataka.
Ni hivyo kama ni hivyo
Sasa tunasema hivi. Nimeona wakicheka pale na Eugene Wamalwa. Wanacheka pale na watu wachache, ule senator. Sasa tunawaambia hivi. Maandamano tumeona ulinzi imewekwa mzuri ya kutosha. Na mimi naomba Mungu sana wasuie umwagaji wa damu peke yake. Ndio sisi order, Mr. Speaker, Mr. Speaker, hii bunge tukue na bunge moja. Juu hii maneno ni maneno very sensitive, Mr. Speaker. Ukiangalia vile maandamano imepangwa, tulikuwa tunajua ni maombi. Na maombi hakuna mtu anaweza pinga maombi. Sisi wote tunapenda Mungu. Na Mungu hapendi muuaji. Na sasa kama unataka watu wauane, hata hao watu wa Mungu ambao wamevaa kofia, mtu akiuawa pale chini ufungue pay bill. Sasa hii pay bill itasaidia watu na nini? Nasikia hata ya Ojwang, ati pesa ilichangwa nyingi. Ati pesa wame reverse. Tunakuwa tunafanya kazi ya kureverse pesa. Pesa inachangwa, unasikia Eric Omondi hajapeana pesa. Saa hii Mwangi, hii rais wake Boniface Mwangi anataka kiwango gani ya kifo ndio atoke nje? Kwa sababu saa hii kuna amani. Sijamuona Boniface Mwangi. Si hapa kuna amani? Kama alikuwa anataka amani, alikuwa anataka demonstration ya amani. Saa hizi kuna amani hapa. Umeona Boniface Mwangi? Umewaona? Sasa kama wanataka amani, amani ndiyo hii tuko naye. Na sijawaona. Kumbe wanataka furugo ndio watokelezee, wapigwe risasi, ndio wapost kwa wazungu, ndio wazungu wapatie pesa. Waendelee wakifanya biashara ya damu. Biashara ya damu. Hii nchi haitakalika hivyo. Sasa jambo lingine ambalo nataka niambie tena Wakenya. Saa hii mambo ya treason sijasikia wakizungumzia. Na mambo ya kupanga kwenda State House ni treason. Ama hiyo sio treason? Ukitaka kuingia State House na njia ya nyuma na hukuchaguliwa, unafaa ustakiwe na treason. Vile walisema Raila Amolo Odinga astakiwe na nini? Na treason. Saa hii wanapanga kuingia State House. Raila amepanga mara ngapi kuingia State House? Amewahi ingia State House, my friend, ni protected. Wasikia ni protected area. Ukienda kuingia you will lose your life, my brother. Huwezi ingia mahali kama parliament. Walikuwa wanapiga kifua ati tumeingia parliament, Raila hajawahi ingia. Si waende waingie parliament, sasa imefunguliwa wazi. Unajua mtu akiongea ongea anaongea ongea kama mtoto mdogo. Sasa hii parliament si iko wazi. Yeah? Waende waingie State House. Yeah? Si lazima uende by road. Si kama uko na chopa, si Gachagua kuna chopa. Si afurahi tu huko juu na chopa, na State House iko na nafasi ya kuweka chopa. Aweke chopa mzuri na aingie. Kwani kuna na saa hizi sijaona Gachagua.
Amejificha.
Yeye akisikia mambo imewaka moto, saa hizi kazi ajui kazi inako kwa shida. Anangojea kwanza kazi apate shida ndio asie hai hai kazi. Si atoke saa hii bali yeye yuko aende aunge kazi mkono. Awache kupima watu upusi. Matiang'i nilisikia ametoka ng'ambo. Mimi sijawahi kumwona na macho yangu. Nilisikia ati oh ako Machakos, oh ako Kisumu. Yeye lazima asimame president sasa, apende asipende. Wache kucheza na watu. Matiang'i anasimama apende asipende. Maana mambo ya kupeana nyege ati yeye utakaa president, hey, kuja hapa, anafikiria ni mambo ya rais. Anasimama apende asipende, kwa sababu chama ya Wakisii ile Wakisii wamempatia ndiyo yako kwa mfuko yake. Uhuru Kenyatta amempatia chama kingine inaitwa aje? Jubilee. Hiyo chama pia ako nayo kwa mfuko pande hii. Sasa yeye mtu mmoja atasimama na vyama ngapi? Aseme kama atasimama, aseme kama ni Jubilee, Wakenya waanze kujipanga. Kama ni chama ya ile ya Wakisii, aseme watu waanze kujipanga. Na hii mambo ya wanasiasa sasa hii wasagundua kung'oa Ruto ni ngumu. Wanaweka vyama tudogo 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 tudogo, ndio mayai ikienda kuhesabiwa, mayai ionekane huko Mount Kenya iko na mayai nyingi. Ndio sasa waingie serikali kuenda kugawa keki. Kisu ikienda hivi, atasongeza kisu. Kisu ikienda hivi, mkate hizi kama watu wa chini huko Nyanza hawajapata mkate. Mkate saa hii Inakatwa vile Ruto amekata mara moja, huwa three-quarter pande hii, quarter inabaki pande hii. Ruto abaki na kisu na watu tuendelee mbele. Na sasa nikimalizia, Mr. Speaker, mambo ambaye ni ya dhuluma. Afisa wa polisi, mimi nimeona saa hii Murkomen. Murkomen anafaa aambiwe kwa masikio yake. Kuna mambo mengi sana Murkomen hajaijua. Ukitaka kulinda serikali, kuna vitu ambaye lazima ufanye. Kitu ya kwanza, lazima umake sure farasi iko na chuma kwa mdomo yake mara moja. Ukitaka kulinda nchi, lazima ujue wale ambayo wanaolinda wako na elements. Ukitaka kulinda serikali, lazima ujue vizuri sana ribbon umeweka no trespass. Sasa hivi bado naona wanapita pita, wanapita pita ati yo mimi ni mwandishi wa habari nataka kuelekea pande ya juu, town ya juu. Pande ya juu weko ribbon panda. Waende huku chini Kirinyaga Road, waende na huku chini wasongee mambo ya pande ya Githurai, waende wakienda Thika Road. Na pande hii nyingine ribbon, waende Waiyaki Way, waende kama waende Kimende na huko Mai Mahiu. Town tuko nayo busy bana. Sasa hivi tumekuja kutengeneza economy, na economy ikiwa kwa mkono ya Mbadi, we are very safe. Sasa hii budget imesomwa, budget ambayo ime meet the standard. Sijaiona mtu anaandamana kwa sababu ya budget. Budget ukiangalia supplementary iko kando. Ukiangalia budget kila kitu kitengo, kila agriculture imewekwa pesa, mbolea pesa yake. Alafu saa hii wameshinda na kitu ya kuandamania, wanakuja hapa kuleta upuzi. Juzi Gachagua alikuwa anasema mambo ya avocado, mambo ya makademia na mambo ya majani chai. Ruto amepump pesa pap. Sasa hii ataongea nini sasa hii? Sasa hii imebaki sasa anaenda anatafuta mahali atakaa chini akiangalia vile Kalonzo anapigwa teke. Si atoke nje asaidie Kalonzo kama yeye ni mwanaume. Kalonzo Musyoka, Wakamba hawana shida. Kumbe nimekuja kugundua shida kubwa sana si Wakamba. Shida inatokelezea kwa Kalonzo kwa sababu siasa yake ni ya pesa. Yeye akipewa pesa na bag apiga bautan. Akipewa pesa na bag anapiga bautan. Sasa hana msimamo, ndio anaitwa watermelon.
Melon.
Saa hii anatafuta pesa. Juzi Wamunyoro alimpatia pesa nyingi sana, hakuingia kwa serikali. Wanakula na Mutua. Wanakula na Mutua. Saa hii maandamano kama ingekuwa ni ya haki, Mutuse angekuwa kwa barabara saa hii, nikajua hii maandamano ni ya haki. Where is Mutuse? Mutuse saa hii hajaongea, na sisi tunajua Mutuse ako pande gani. Si yeye alimpeach Gachagua na Gachagua akaenda. Mutuse lazima kama ni kuweka maua, Mutuse ndiye angepewa maua ya kwanza tuzo. Huyo ndio ndume. Nikimalizia Mr. Speaker, mambo ya maandamano iko kwa katiba na tunataka hivi, siku ya Shujaa Day imetengwa vizuri sana, si kweli? Kama uko na shujaa yako unataka ku celebrate, ngojea siku ya Shujaa Day. Kama kuna mtu ambaye unaona ni shujaa na ameuliwa na serikali na yeye ni shujaa, ngojea siku ambayo serikali imeweka ya gani inakuanga Shujaa Day. Na watu wa kanisa pia wamepewa siku yao ya maandamano. Ile wanaandamana msalaba ya Yesu. Hiyo siku yao iko kwa kalenda. Ikifika ukipita hapa na msalaba, sisi hatuna shida. Lakini wakienda kuingia na maandamano siku ambayo sio siku ya kanisa, watakuja kukutana na watu wabaya, alafu waseme ni goons, wataona cha mtamakuni. Nikimalizia, nani anaingia? Nikimalizia, kanisa ikae kando, serikali ikae kando. Tuwe na distinction kati ya serikali na kazi ya kanisa. La sio hivyo, ukitaka kuingia ndani, watu watagongana na watu wa kanisa watahama Kenya. Kenya tutabaki ni Kenya bila kanisa. Asante sana Mr. Speaker.
Thank you, Mr. Speaker.